Yanaweza kufanya mtu aone kama Mungu yuko mbali sana, hamuoni. Acha niseme unayoyafikiria siyo kweli. Wewe amini, wala usikatishe safari. Eti lipi jambo lipi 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 jambo gani? Jambo gani hilo? Lipi tena asiloliweza? Eti lipi jambo lipi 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 jambo gani? Eti jambo hilo jambo gani asiloliweza? Maana mwamba ni yeye, usimsubirie mwingine. Yesu ni yeye, usimsujudie mwingine. Ni yeye, usimsubirie mwingine. Yesu ni yeye, usimsujudie mwingine. Ni yeye, usimsubirie mwingine. Yesu ni yeye, usimsujudie mwingine.
Jamani, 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 hey, haya mapema sana tumekutana ndani ya Church Breakfast exclusive interview. Bana we, asante sana na nasimamiwa vizuri sana na ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na leo hii basi ninaye Sylvia Mwangunga. Ladies and gentlemen, karibu sana. Chukua madhabahu.
Asante sana.
Wow, Mungu ni mwema sana.
Amen.
Uko vizuri?
Yeah, nashukuru Mungu.
Maisha yanakwenda?
Niko salama kabisa.
Bana, good good.
Mhm.
Sylvia Mwangunga wa Tanzania na ambao si wa Tanzania wanatamani kukufahamu zaidi katika safari yako ya muziki wa Injili kwa ujumla, kwa maana ulipoanzia mpaka hapa ulipofikia. Kwa kifupi tu, ulianzia wapi?
Safari yangu ya mziki imeanza nyuma kidogo.
Oh yes.
Nikitaka kukumbuka sana ni 2013, lakini serious kabisa kwamba sasa natakiwa nisimame na nifanye kitu 2016.
Oh yes. Ndio, ndio. 2016.
Mhm.
Okay, uko nyuma kabisa 2013, ulifanikiwa kufanya chochote kwenye ulimwengu wa gospel? Kwa maana ya kurekodi?
Yeah, nilifanikiwa kurekodi. Kuna wimbo unaitwa Yesu Asema Basi, niliurekodi huo 2013, lakini nilifanikiwa kufanya album.
Oh yes. Ndio, ndio. Oh yes.
Nikafanya album ila sikuifanyia chochote kwa sababu kwa kipindi hicho sikujua kwamba natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo 2016 ndipo nikaja kufanya wimbo ambao mpaka sasa upo kwenye social media.
Oh yes. Oh yes, unaitwa?
Yeah. Unaitwa Zamu Yangu.
Zamu Yangu. Okay, tukienda kule tutauona, tutaenjoy vizuri sana.
Yeah.
Sylvia, ukaendelea mpaka leo hii unafanya vizuri sana. Na tamani kujua kati ya Dar es Salaam pamoja na Mbeya, ni sehemu ipi ambayo inamfahamu zaidi Sylvia Mwangunga?
Pande zote mbili.
Pande zote mbili.
Yeah. Kwa sababu Mbeya ni nyumbani, Dar es Salaam nafahamika sana kimziki.
Okay. Okay.
Hivyo yeah.
Sawa. Unapokuwa nyumbani Green City Mbeya, mapokezi ya Sylvia huwa yanakuwaje kwaje? Kwa maana zile nyimbo zako zimepenya, unaimba na watu ama wewe unajitahidi sasa kuwapa nguvu? Yaani unajitahidi kujiboost watu wakuelewe. Maanake muda mwingi da.
Yeah, ni kweli kwa upande wa nyumbani wanafahamu kwamba naimba na lakini sijakaa kwa muda mrefu.
Oh yes.
Mziki nilianzia Mbeya kidogo.
Okay, kidogo tu.
Yes, nikatoka nikaja huku.
Okay.
Kwa hiyo huku ndo nikawa nimefanya zaidi.
Oh wow.
Sasa wanaendelea sasa kwa sasa hivi ndo wanaendelea kujua kwamba okay, kumbe mtoto wetu ana kitu anafanya, ana kitu anafanya. Siwezi kusema hawanifahamu, wananifahamu, lakini sio kwa ukubwa ule kama ninavyofahamika huku.
Nyimbo zako zilishawahi kuwa kwenye cassette? Ama wewe ni kizazi cha CD?
Hapana.
CD tayari ishakuwa? Okay. Ukaenda na flash, matumizi ya flash umeyatumia sana mpaka leo.
Ndio.